Simamia kwenye unabii wangu ya kwamba Raila Amolo Odinga ndiye mshindi wa kura za urais nchini wapi? Nchini Kenya.
Kuna mtu alicomment bwana jana anakwambia wewe nabii wa mchongo wewe, nabii wa mchongo wewe, kichwa kama Odinga wewe.
Asante, Mungu ambariki na komenti zake. Lakini baada ya maneno hayo, narudia tena, baada ya maneno hayo, umeelewa, Raila Odinga hawezi akamdhihaki Mheshimiwa William Ruto kwamba akawa maombi ni ya nini, akaombe na mke wake kule nyumbani. Umeingilia mamlaka ya Mungu. Maana Yesu asema kwamba anitafutaye kwa bidii atafanyaje? Ataniona. Mheshimiwa William Ruto ameamua kunyenyekea, akaanguka miguuni mwa watumishi wa Mungu. Ametambua kwamba kwa Mungu kuna kuinuka. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu, umeelewa vizuri, na ni nabii, umepata vizuri, nasi yako na unabii wangu ulitimia, lakini Mungu akaona huyu mtu hafai kutawala.
Komando. Komando kabisa Mashimo.
Alipoanza kuwadhihaki watumishi wa Mungu pale Kenya, alipoanza kumdhihaki maombi ya Ruto, maana Mungu wetu anajibu maombi. Alichokifanya amevuna kwa kiburi chake. Asipotubu, Mheshimiwa William Ruto akaita viongozi wa dini pale Kenya, akapiga magoti, akaombewa rehema. Leo tarehe 6 ya mwezi wa 9 2022 ndio safari yake ya kuondoka ya makao yake ndio kuondoka. Ina maana kwamba wanaenda kumzika.
Duniani. Sawa sawa. Kuna sawa.
Tuna mwezi wa 9, wa 10, miezi minne hii ni miezi yake ya kutengeneza. Asipotengeneza ndani ya mwezi wa 9 na wa 10, tunamuondoa, anaondoka duniani. Parapanda Italia, parapanda, inaenda kulia parapanda. Ninawaambia, hey, Nabii Mashimo matabiri uongo. Mimi unabii wangu ni wa kweli.
Na nabii wa mchongo huyo.
Iwe ni wa mchongo atajua wao. Mimi najua jambo hili. Odinga ameshinda, lakini hana kibali cha kutawala wala kuimiliki Kenya.
Kibali chake hakipo kabisa.
Hakipo kwa sababu yeye mwenyewe amekiondoa. Biblia inasema hivi, kitabu cha Methali sura ya 10 na ngapi? 30:17.
Nene na maandiko kabisa.
Ngoja tuende sawa tutuone. Methali. Huyu bwana kajiharibia mwenyewe, yeye mwenyewe kabisa.
Odinga huyo.
Odinga. Unazi yake.
Mzee wa Azimio huyo.
Unazi yake. Mungu bwana hashindanishwi. Kuja ofisini kwako nikaleta unabii ya kwamba wewe utakuwa mtawala, utashinda urais kwenye kura, utashinda ofisini kwako kabisa, na umenipokea vizuri. Lakini kwa nini haujatawala? Ni kwa sababu mdomo wako umekuponza. Hauwezi ukasimama kinyume na watumishi wa Mungu ukazi yake ibada. Mheshimiwa Ruto, William Ruto, yeye alikimbilia nyumbani mwa Mungu ili kumwabudu Mungu. Aliona msaada wake si kwa waganga, akaona Ruto msaada wake ni kwa watumishi wa Mungu, wamwite Mungu kwa ajili yake. Lakini Mheshimiwa Raila Odinga alisimama na kazi yake. Unaomba nini? Kila siku maombi, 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 maombi. Siuende nyumbani kwako ukaombe na bibi yako. Huu ni upumbavu au ni ujinga? Ni kweli Raila Odinga ameshinda, lakini Mungu amemnyang'anya utawala. Ndio maana kuna Esau, kuna Yakobo. Esau alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, lakini aliuza haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza ya utawala kwa sababu ya ndenge. Raila Odinga ameuza utawala wake kwa Nabii Mikaya kwa Mashimo, nilikuja ofisini kwako nikaleta unabii ya kwamba wewe utakuwa mtawala, utashinda urais kwenye kura, utashinda ofisini kwako kabisa, na umenipokea vizuri. Lakini kwa nini haujatawala? Ni kwa sababu mdomo wako umekuponza. Hauwezi ukasimama kinyume na watumishi wa Mungu ukazi yake ibada. Mheshimiwa Ruto, William Ruto, yeye alikimbilia nyumbani mwa Mungu Ili kumwabudu Mungu. Aliona msaada wake si kwa waganga, akaona Ruto msaada wake ni kwa watumishi wa Mungu, wamwite Mungu kwa ajili yake. Lakini Mheshimiwa Raila Odinga alisimama na kazi yake. Unaomba nini? Kila siku maombi, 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 maombi. Siuende nyumbani kwako ukaombe na bibi yako. Huu ni upumbavu au ni ujinga? Ni kweli Raila Odinga ameshinda, lakini Mungu amemnyang'anya utawala. Ndio maana kuna Esau, kuna Yakobo. Esau alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, lakini aliuza haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza ya utawala kwa sababu ya ndenge. Raila Odinga ameuza utawala wake kwa sababu ya kukashfu watumishi wa Mungu pamoja na kumkashfu. Kuna mtu mmoja Biblia anaitwa Penina kwenye Bible.
Kwenye Bible
Penina alidharauliwa sana.
alipuuzwa.
Umepata vizuri? Lakini kwa sababu hakuwa na mtoto, akaingia mpaka nyumbani mwa Mungu, akawa anamuomba Mungu ili apate mtoto. Kuhani mwenyewe akamziaki, wewe ni mlevi, umelewaje? Asema hapana, na umimina moyo wangu. Mheshimiwa William Ruto ameumimina moyo wake afu na mziaki. Kilichotokea, yule mama alimzaa Samueli, kuhani Eli alikufa, na ndicho kinakwenda kutokea.